Kumekucha, kumekucha. Kumekucha, kumekucha.
Wewe njoo. Wewe njoo.
Mimi?
Njoo hapa.
Shehe wangu, mimi nilikuwa nakuja kwako.
Ja nyumbani?
Ndio.
Ulikuwa unakuja kufanya nini?
Nilikuwa naelekea msikitini. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikakupitia nyumbani kwako tuelekee wote msikitini. Ila imradi nimekukuta njiani, basi shehe wangu nataka twende msikitini.
Shoga yangu nikopeshe sabuni.
Shoga yangu kutoka mtaa wote wa nane huko kuja kukopa sabuni. Unataka sabuni ngapi shoga yangu?
Moja tu inanitosha.
Sasa zingekuwa mbili au tatu. Shoga yangu kutoka mtaa nane huko mpaka huku sabuni yenyewe moja, ungechukua mbili au tatu hata mfuko mzima.
Moja tu inanitosha hiyo. Shoga yangu sabuni yenyewe ya kukopa, hapo nataka nikope mfuko mzima kweli. Sikutaki kukimbiana baadaye kwa kulipa deni.
Ngoja nikupe.
Aya, asante shoga yangu.
Shoga yangu nakushukuru. Unanishukuru nini? Wakati nakudai.
Jamani wenyewe hodi.
Nimekwambia uje hapa, sina kuita.
Dada, kwa jambo gani dada?
Sogea hapa. Sogea hapa.
Dada, nifanya nini tena dada?
Sogea hapa, mimi sina kuita au? Kwanza subiri, sitaki kelele.
Kwa jambo gani tena dada?
Sio kila siku kumuona simba anakula nyama. Mwaka mwingine simba anakula majani.
Sawa, una maana gani dada kusema kila siku simba anakula nyama, leo anakula majani? Una maana gani dada?
Namaanisha hivi. Maana ni uni nimeacha.
Umeacha?
Basi inshallah kama umeamua hivyo, na mimi nashukuru sana. Na yani ningekuwa napata vijana kama nyinyi wengi wengi hivi kidogo, ilikuwa vizuri sana. Yaani muda wa sala ukishafika mnanifikia mishe wenu naelekea msikitini. Na dini ilikuwa inaendelea vizuri sana. Ila tuwapitie na wale wengine pale, aladi tuongozane wote kwa pamoja tuelekeni msikitini.
Basi sawa shehe wangu, haina shida. Tuondoke msikitini.
Sawa.
Changamka naye udugu. Hii mambo haya sabuni na vieni koma jamani.
Karibuni.
Tumekaribia.
Dada yake unauza sabuni? Nauza sabuni na kopesha wewe tu.
Shoga yangu na wewe hali ngumu.
Hali ngumu kajenga nyumba Kariakoo.
Si hapa jamani hatujaja kuchelewa. Tumekuja hapa ndio kuwapitieni tuelekee msikitini kaswali. Kuswali tokea lini shoga yangu wewe?
Shoga yangu kuanzia leo ndo tumewapitia hapa bado twende msikitini. Na tukitoka hapa tunampitia Maserani, tukampitia mwenzetu tunaenda msikitini.
Mimi siamini.
Nimeshakwambia nimeacha.
Basi sawa, kama umeacha nashukuru Mungu. Da, lakini siamini macho yangu. Umeacha dada, umeacha.
Uamini kwa sababu hata nilikuwa nakutafuta nikupe ufunguo wako ndugu yangu. Nakuonea huruma ulivyokuwa unalala nje.
Nitashukuru bwana, nigee huo ufunguo.
Huu hapa ufunguo ndugu yangu. Kalale ndani.
Ah, nashukuru.
Karibu ndugu yangu nyumbani. Ukijiona una njaa njoo nyumbani ule chakula. Mi kuanzia leo huni nimeacha mstaarabu, sigombani na watu, siwakabi watu, mi mtu sasa hivi. Karibu tu nyumbani ndugu yangu. Jioni uje kufuturu pale, na maana yake sasa hivi nafutulisha. Na kuna madrasa kidogo nimefungua. Kama umesoma Qur'ani, naomba uje kuwafundisha watoto na wao wapate nasaha kidogo, au kama hujasoma na uje pale kujidurusi durusi, wenyewe mashehe wanasema. Sikukuu mwezi ikifika mfungo mosi, na kuomba ndugu yangu uje kula nyumbani.
Ah, nije mimi tu au
Hadi na mafamilia wote, mama, baba, karibuni, wifi, watoto wote.
Na hapo.
Unajua si Waislamu.
Sawa, nimekueleweni. Ngoja nipeleke biashara yangu ndani, twendeni masjidi.
Nyie tangu muda ule bado mmekaa chini tu, baada ya kuinuka twendeni masjidi.
Niwekee sabuni shoga yangu, nitulie, nitakuja kuipitia.
Na kibonge, hebu nyanyukeni babu wewe. Kuchelewesha muda huu.
Haya, nashukuru. Haya dada, mimi nawahi kwanza kwenye mishemishe zetu.
Haya. Haya, asante.
Ah, nashukuru alhamdulillah.
Haya.
Dada
Au nije? Nije kaka.
dada usifanye hivyo apendi.
Haya. Kwa heri we.
Ah.
Haya.
Udugu.
Nimekuteni hapa sio lingine.
Kwa jambo gani?
Kuna mambo mengi na mengi sana huko mtaani wanatusikasi sisi.
Kama majambo gani tena?
Kulingana na muonekano wetu jinsi gani tulivyokuwa, basi kila mtu akitafuta sisi hatuna ni watu mmoja wapo ambayo wagaigai sana. Unaweza kuona watu hizi wakabaji sio nini nini, kumbe hatupo na habari hizo kabisa, zidi ya sisi wenyewe kufanyiwa forgery.
Sasa hayo majambo yataishaje bila kukaa kidogo kama kikao au vipi bwana? Tu kila siku alafu kila siku tunaongelewa sisi tu kila siku ya Mungu. Mambo tunaongelewa sisi ubaya ubaya, tunaongelewa tukipita mitaani ile ubaya ubaya. Majambo hayo majambo gani yasiyokuwa yasiyojulikana hapa mtaani? Majambo gani? Ah, sema sio poa bwana. Hata nafsi yangu imeumia sana maneno yanaongeleka.
Tatizo bwana, uonekanaji wetu tulivyoonekana, tunakaa kijiweni hapa, hatuna kazi, hatuna nini. Umeona hapo? Ndio kwa maana sisi tunaambiwa wezi, wakati sisi tumekabwa, tumepolwa, tumepokonywa.
Sasa ndugu, mnajua yani hapa kilichokuwepo kuanzia sasa hivi hizi habari tulizo nazo tuachane nazo kabisa, hakuna jambo lingine.
Udugu niambie. Udugu na wewe nda wote ndani. Ovyo. Umekaa ndani tu kama utumbo, utokege nje huku.
Mashoga zangu kulikoni? Mbona hivyo?
Kwani tumekuwaje?
Jazoeni kuja nyumbani kwangu hivyo.
Shoga, si tumekuja, kuna habari tumekuja nayo.
Habari gani?
Tunatakiwa twende msikitini shoga yangu tukaswali.
Msikitini kuna nini tena?
Mashoga zangu tunaenda kuswali.
Kuswali tena?
Shogangu kuswali. Hivyo si tumeshapitia huko, tumekusudia hapa na waitu tunaenda msikitini kuswali.
Sawa sawa.
Umeshanielewa?
Nimeshakuelewa.
Kuna mambo mengi sana mtaani wanatusikasi sana sisi jamaa.
Kwa jambo gani tena bla?
Kwa muonekano wetu jinsi tunavyoonekana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumekuja kutembelewa na maustazi. Sasa zile mada zilizokuwa tumeziongelea mara ya kwanza, tuwasikilize maustazi wamekuja na nini leo.
Ndio.
Sina mengi zaidi, ila nimekuja tu kugeni hamasa, yaani tukutane wote kuelekea msikitini. Yaani hichi kijiwe chenu mnachokiweka sio vizuri sana.
Sasa na ili kacha linakuwaje? Sababu wanasema makacha manini hawezi kuingia msikitini. Sasa mimi na makacha au vipi? Sasa hii itakuwaje sasa msikitini? Je, inaruhusiwa kweli?
Swala la kacha hilo unatakiwa uvue ukae weke pembeni. Msikitini haruhusiwi kwenda na kacha.
Nivue hizi?
Unavua hizo.
Itakuwa changamoto kweli ya.
Yaani kwenye kubadilika kwa muonekano wenu, angalau mnaona nyapo vizuri nini au mnakunywa ujana vizuri, lakini kiufupi mnapotea. Na watu wengi wanaona kwa nini wanakuthini vibaya, kumbe nyinyi hampo hivyo. Kwa bora muone kabisa bana, walikuwa wanahisi vibaya, sasa hivi muona bwana, sasa hivi wapo vizuri, wanaswali, yani upate sifa hizo. Sasa sifa kama ilivyokuwa nyinyi hapa inakuwa sio vizuri.
Shehe anaoliongea na ukweli kabisa. Hata mimi kuanzia leo hii natoka hapa nafuatana na shehe naenda kutubu.
Inshallah.
Kuswali yenyewe sijui, kutia uzu yenyewe sijui.
Swala kama hujui kuchukua uzu, tutakufundisha na kuswali nao vile tutakufundisha. Umeelewa hapo? Kwa hivyo vitu vyote utavijua tu.
Basi sema inshallah Mungu akijalia tutaenda msikitini.
Twendeni msikitini.
Haina tabu.
Twendeni msikitini.
Ah, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Nenda kajiandae twende msikitini.
Ah, mashoga ngoja nikachukue uzu, ondokeni msikitini.
Nisubiri nakuja.
Mimi nataka niulize swali. Je, kama mtu hauna kofia unaruhusiwa kwenda msikitini?
Naruhusiwa.
Unaruhusiwa?
Eh.
Sasa haya basi, ngoja niende msikitini.
Twendeni msikitini.
Basi inshallah, ngoja tuondoke msikitini.
Ndio jambo la heri.
Kwa mashabiki zetu tunashukuru kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa series zetu ya OSTADHI TEJA. Tunashukuru washabiki zetu kwa sapoti zenu, kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa series zetu ya OSTADHI TEJA. Mwisho wa OSTADHI TEJA, mwanzo wa kigongo kingine. Kuna kigongo kipya kinakuja, kinaitwa pipi. Najua hakuna asiyejua utamu wa pipi. Hiyo ni zaidi ya utamu wa pipi unaojua. Mtaendelea kuenjoy, mtaendelea kufurahi, mtafurahi zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Chujio. Kwa simulizi hii ya OSTADHI TEJA, kwanza nilicheza kama mlevi, baadaye nikabadilika nikawa ustazi na nikatoa hamasa kwa watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa simulizi hii OSTADHI TEJA na hakuna chingine kinatokea kitu. Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki wetu ili kutufuatilia, kutufuatilia kwenu ndio mafanikio yetu sisi na kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo nakuombeni sana msikose kutufuatilia na kutupa kampani. Kwa hiyo ni hayo tu. Naitwa Chujio.
Kwa jina naitwa Nyatiso. Sini ambayo naipenda ya OSTADHI TEJA, naipenda ile ambayo tulikuwa na mashoga zangu tunasukana. Sini ambayo tuliocheza hamna ambayo nipa kashikashi, zote kidogo nilijitahidi. Nawaambia waendelee kutufuatilia, waendelee kutusapoti. Vitu vingi vipo mbele vinakuja. Waendelee kutulike, waendelee kushare, subscribe. Asanteni sana. Mungu awabariki. Sapoti zenu ndio mafanikio yetu.
Kwa jina naitwa Fantu. Nimecheza rafiki kati ya wale marafiki wale watano. Series hii ya OSTADHI TEJA imenifurahisha pale nilipoamua kuacha mambo mabaya mabaya na kuanza kumrudia Mwenyezi Mungu. Kweli hapo nimependa. Naambia tu kwamba waendelee kutufuatilia, kutuangalia, na hivi tumemaliza, kuna vingine pia vinakuja vipya. Kwa hiyo ninachowaomba ni waendelee kutufuatilia tu. Watazidi kufurahi, watazidi kuenjoy.
Kwa majina naitwa Epo. Katika series ya OSTADHI TEJA, kipande ambacho nimekipenda, kipande kile ambacho tumemwona Teja tukakimbia. Nawaambia mashabiki wanaotuangalia katika series yetu ya OSTADHI TEJA wazidi kutupa sapoti na sisi tufike mbali. Wategemee kuona vitu vizuri kupita hivi vya OSTADHI TEJA. Asanteni mashabiki zetu, nashukuru sana.
Kumekucha, kumekucha.